Yako ni mimi Edu Boy Rax CID. Dogo Janja nimepata taarifa yake. Sio kwamba nimepata taarifa yake, nimeona mambo yapo YouTube, unaangalia kwenye, ukipita kwenye TV unaangalia kwenye YouTube. Uone nikisema kwamba sijaona nitakuwa na fake. Fake ndo mtihani ulionishinda. Niliona akisema kwamba Edu Boy hivi na hivi na hivi, nikasikia alichokuwa anaongea, nikamsikiza pumba zake alizoongea, mwisho nikaona ni dogo tu. Unajua zile, sio nikasema kwamba ni mtoto, yeye ni dogo, ni mdogo wangu. Kwa sababu nikisema mtoto nitakuwa namkosea, sababu ameshafikisha zaidi ya miaka 18, bahatika kupata jiko. Ile nahisi kuolewa ndo kunampa mapembe. Unajua zile kuna kunamfanya kuna vitu vingine anakuwa anachukulia poa kuanzia kwa watu wanaoishi nao. Ndio maana ikampelekea hata Edu akaona kwamba Edu Boy ni mtoto. Mitikasi umejitwisha mabomu yako huko, naamka na nili zako kuja kuona watu watatu nakuwa ni uongo. Sasa mimi Dogo Janja naweza kumchukua nikampitia hata mabao pap, nikamwadhibu, unajua nikamwadhibu uwezoni nao akiwa kama mdogo wangu. Kwa kusimfanya aone watu watoto. Kwa ni ndoa tunamsumbua, unajua zile. Tunakutana na mshikaji kila siku mtaani, alafu mwanamke ndo anazidi kuwa anatafuta riziki za hapa na pale, na kushangaa mbona kila saa tuko mtaani, majukumu naenda kuvaa sanga kwangu kutoka mwisho wa siku. Cheki.
Ila kwa unafiki Dogo Janja namba moja, sina maneno ya kanga ukinzengua na kutagi.
Kutana na Stamina tangia na nilitangia niachie ngoma ya tunasafisha. Sijakutana naye kabisa, hata posti zake sijui na posti nini kama vile ananidisi naziona, ila sijakutana naye Stamina tangia niachie hiyo ngoma. Na sio kwamba mtu ambaye naweza nikamuogopa. Mimi siishi chini ya sheria za mtu, naishi chini ya sheria za nchi na sheria za dini yangu mimi, misingi yangu mimi ya kidini. Ila siishi kwa sababu sio nikimchana Stamina nakutana naye anipige. Kwanza hana uwezo wa kusema kwamba aje akutane na mimi anipige. Naamini katika 100%. Sema tu hizo tetesi za kwamba ananitafuta mara nini nishakutana nazo sana. Ila afu mimi unajua kama unanitafuta ni mchongo mdogo tu. Kwa Mona napatikana muda wote, unaweza kaja tu pale kwa Mona pale ukiniwinda siku tatu, unaniona yule pale unanitafuta, unaniambia unanitafutia nini. Au kama yeye mwenyewe nikishamsikia anaongea kauli yake, Edu Boy namtafuta, basi mimi itabidi niende nikamwambie bana ninasikia unanitafuta, yeye niko hapo. Unajua kumtafuta Edu Boy sio mchongo kusema eti namtafuta, namtafuta, unaanza kuongea, anapatikana kwa Mona muda mwingi pale. Yeah.
Na yeye ameshatamka hizo kauli za kukutafuta, si ndio?
Mimi nasikia kwa watu tu kwamba anatafutwa, watu wake wa karibu, oh dogo yeye kushika hii. Sasa mimi ananitafuta bwana, naenda kwenye interview nyingi tu za live, namtafuta, kaa nje nisubirie, au nisema bana nakutafuta, uko wapi nakutafuta, nitakuja. Sio kwamba mimi nafanya hivi kwamba tunamuogopa mtu yoyote. Never, mimi simuogopi mtu yoyote. Naheshimu tu watu. Utanielewa? Sababu najua sasa, najua kabisa wasanii mimi 90% hawanielewi, hawanikubali, hawanipendi kutokana na muziki ambao naufanya, na najua kabisa jinsi gani ambavyo hawanipendi.
Wakina nani? Wakina nani?
Mbona ipo mingi? Kwa mfano jina lako alivyotaka kunipiga, maana mpaka sasa hivi anikubali, kakataa mazoea, niseme mazoea naye. Najua kabisa kwamba anipendi, na najua jinsi au labda ningekuwa na gari riziki, sidhani kama ningepata, najua kabisa hilo. Ila nipo hapo kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo mimi naomba tu wananchi waendelee kunisupport na wakubali sana na appreciate. Ngoma nyingine nadhani za tukatoa mwezi wa 3 mwishoni. Kwa hiyo pia tutaangalia mazingira yamekaaje, tu megi katika engo gani. Mimi nipo kwa ajili ya watu wananchi. Nashukuru pia East Africa TV kwa kunisupport, nashukuru sana kwa kuchukua muda wenu na kuona kwamba Edu Boy tumuoji ili niweze kufika mjini kuitangaza bidhaa yangu. Je, ninavyofanya hapa nakuwa natangaza bidhaa yangu. Yeah.
Kauli ya kuzungumza wasanii wenzako hawakupendi ni swala la Mwakyembe kuliingilia kati, kwa sababu linanyima kidogo amani. Hujajiuliza labda pengine kwa nini wasanii wenzako hawakupendi? Kwa hiyo ushawahi kujiuliza, ushawahi kutafakari hiyo kitu?
Wana fake, wana act kutokana na muziki ambao unaufanya, unaelewa vile. Unaweza kama wamekaa wenyewe huko wakanidisi, wakafanyaje. Ni vitu ambavyo vipo katika hainiumizi wala ina nini, kwa sababu mwisho wa siku ni maisha, inabidi yaendelee, na mimi hamna ambaye ananipa kula. Nachokiimba mimi ndio kinachonipa kula. Kwa hiyo ukisaka sasa nikiimbe, je nitakuwa na kesha mlangoni kwako, ni kitu ambacho si cha kweli. Kwa hiyo mimi hainiumizi, ila sio kwamba eti wanipendi 100%. Wana fake kwangu, wana fake yani kwangu. Yani kuna vitu mtu unaweza kaona kabisa ukamwambia hiki na hiki akawa na fake, ila hainiumizi na hainiathiri kisaikolojia. Profesa Jana anakuambia napokea matatizo yangu kama changamoto.
Stamina noma, ulianza na Eric Nei na sasa upo na Roma. Edu Boy na Mwanza Mwanza dam dam, kinachompoteza Baraka sio kipaji ni nidhamu.